Msikilizaji wangu, leo nimekuandalia mambo 7 ambayo wanaume wengi hawayapendi kwenye maisha yao. Jambo unalotakiwa kufanya ni kulike video hii, kisha kukaa na kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza, na kama bado hujasubscribe basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili wamesha subscribe katika chaneli yetu hii pendwa ya Best Education in Love ili kupata elimu mbalimbali za kimaisha. Yafuatayo ni mambo 7 ambayo wanaume wengi hawayapendi kwenye maisha yao. Jambo la kwanza, mwanaume hapendi kufokewa. Hata kama amekosea, jaribu kumuonyesha kosa lake pasipo kumfokea au kumvunjia heshima. Namba 2, mwanaume hapendi kuulizwa maswali mengi kwa wakati mmoja. Ukimuuliza swali alafu yeye anakuwa kimya au anaduaa, ujue hapo anajibu au anajisikia vibaya kuhusu jibu ambalo anatakiwa kutoa. Mpe muda ajipange kutoa jibu, usimlazimishe, kwani yeye sio mtumwa wako. Namba 3, mwanaume anahitaji muda wa kukaa kimya, usimlazimishe kuongea zaidi sana anapopitia kwenye hali ngumu au changamoto fulani. Wanaume wengi hupenda kukaa kimya huku akiwaza nini cha kufanya, tofauti na mwanamke ambaye wakati wa changamoto ndipo anataka kuongea zaidi. Wanaume wengi hawapendi kuongea kama hawana suluhisho la shida iliyopo mbele yao. Hivyo kama wewe ni mtu sahihi kwake, jifunze kumsoma mumeo ili ujue nyakati zake ngumu, ili usimame kwenye zamu yako. Namba 4, wanaume wengi hawapendi mke mwenye kiherehere. Yaani hata kama bado hajakuambia, kaa ukijua kwamba wanaume hawapendi kuwa na mwanamke mwenye kiherehere na mke ambaye hapitwi na jambo, mwanamke anayetaka kuchangia kila kitu au kuongea sana. Hayo yanamchosha mwanaume. Namba 5, mwanaume hapendi mke wake awe na marafiki wengi. Kibaya zaidi sana eti ni marafiki wa kiume. Wanaume wengi wana wivu na hivyo ni asili yao. Hivyo mwanaume hapendi kuona mke wake yupo bize kuintarenti na wanaume wengine, hata kama hakuna mahusiano mabaya. Mara huyu ni rafiki yangu, tulisoma naye, niliwahi fanya naye kazi, ni mwalimu wangu mwakwaya, oh huyu tulifanya naye kazi, bla bla zako zitakuvunjia mji. Tumia akili ipasavyo. Namba 6, mwanaume hapendi kunyanyasika. Wanaume wengi ni rahisi kusumbuliwa na hali au hisia ya kujiona duni zaidi sana kama mke ndiye pato kubwa au elimu kubwa au umri mkubwa au anatokea kwenye familia yenye nguvu zaidi kuliko ya mume. Lakini kwa asiyeheshimu hapo inabidi mwanamke awe makini sana, maana kitu kidogo tu kinaweza sababisha mwanaume adhanie kwamba tayari anadharaulika. Mwanamke anahitaji hekima ya juu kuishi na mume wake. Mwenye shida ya kujidharau ya mkewe, mwenye hekima anatakiwa atende mambo mema na amsikilize mume wake. Namba 7, mwanaume hapendi kupoteza mamlaka yake au sauti yake kwa mke wake. Mwanaume akiona dalili za kupoteza mamlaka yake na kukosa sauti kwa mke wake, basi hujaribu kutafuta mahali pengine pa kuonyesha hiyo mamlaka. Kweli ni rahisi kumpenda mke mwenye utii, vile vile ni rahisi kumtii mume mwenye upendo. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hivyo msikilizaji wangu, naomba subscribe chaneli yangu hii pendwa kabisa ya Best Education in Love ili kupata elimu mbalimbali za kimaisha.